Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo jioni Jumatatu tunasoma Qur'ani inshallah, na leo tunasoma surati Tin au surat Watin, surat Watin kwa sababu inaanza kwa Watin. Naam, tunasoma kama desturi mara tatu. Mara mwanzo tunasoma mia, alafu tena mara mbili tutasoma pamoja. Naanza mimi kwanza. Tazameni penye mivuto tunavuta eh? Naam. Hamna mivuto mingi lakini alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tini waz-zaytun wa turi sinin wa hadha al-baladi al-amin. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Moja sauti juu inshallah. Yalla bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Tayari tena? Haya, mara tatu. Shafungua. Watini wa zaituni. Haya. Haya. Tayari. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Naam, naam, nasoma inshallah tafsiri yake sura hii ambayo iliyoteremka Makka kwa rai ya wengi. Naam, na Mwenyezi Mungu kama desturi za aya za juzu amma inaanza zenye kuanza kwa wa bimaana alqasam, kiapo. Sura inaanza kwa Mwenyezi Mungu kuapa kwa matunda mawili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattini wazaitun, anaapa kwa matunda mawili yenye baraka. Halafu kisha waturi sinin wa hadha albalad alamin, na anaapa kwa mahala miwili, pahala pawili, moja turi sinin na pili hadha albalad alamin, matunda mawili na mahala miwili. Na chenye kuapiwa jawabu ya kiapo hichi, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, lakini binadamu huyo thumma radadnahu asfala safilin. Alistithna isipokuwa illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Watini, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tini. Wa zaitun, kiapo cha pili anaapa kwa zaituni. Na viapo viwili ya tin alladhi naakuluhu, tunayokula, wa zaitun alladhi na'siruhu, tunatoa asir, tunatoa mafuta ndani yake, tunakamua tukitoa tukipata mafuta ndani yake. Niko msikitini. Okay.
Naam. Sasa basi, watini wa zaitun, matunda mawili ambao wanasema kama hii tin ni tunda ambalo kama Imam Malik alivyosema, tunda hili inna tina min ashbahi thimari dunya bi thimari aljanna. Tunda hili linashabiana sana na tunda hili duniani kwa matunda ya peponi. Kwa nini? Kwa sababu la haina maganda kumenya wala haina koko ya kutupwa, tunda lote linalika. Na hivi ni mfano tunapewa kwamba nini, matunda ya peponi hamna kumenya, hakuna kukata, hakuna, unakula tu kwa utamu wake. Naam, hakuna koko, hakuna chochote cha kuchoma, hakuna. Naam, hii ndio umuhimu wa tini na zaitun. Ni mzaituni ambao ulikuwa katika Sham, biladi Sham, na kama ilivyokuja katika surati Muminun, wa shajaratan takhruju min turi Saina, na mti unaopatikana kutoka wapi? Kutoka Turi Saina. Saina, Turi Sinin ni neno moja, ni milima ya Sinai ha? Tanbutu biduhni wa sibghin lilakilin, unatoa nini? Unatoa mafuta na kitoweo kwa ajili ya wenye kula, wenye kupika. Na kwa hivyo utukufu wa tin wa zaitun, Mwenyezi Mungu hasingeliapia vitu viwili hivi, matunda haya mawili, ila kwa umuhimu wa matunda haya, hasa tunda zaitun ni shajarati mubaraka, kama ilivyokuja katika surati Nur pia, Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkati fiha misbah al-misbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Shajarati mubaraka ni mti uliokubarikiwa nao ni mzaituni. Na eneo la Sham hili, Syria, Palestine, Jordan, hizi sehemu zote hizi chini zaituni imejaa kwa wingi sana. Na kwa baadhi ya mufassirini wamesema Mwenyezi Mungu anaapa kwa matunda mawili na ardhi mbili, tin na zaituni, na ardhi nini? Turi Sinai, milima ya Sinai, wa hadha albalad alamin, na huu mji uliokuwa amani. Na huu mji uliokuwa amani bila shaka na kusudiwa ni Makka. Wa hadha albalad alamin, na huu mji wenye amani. Amanahu Allah, Mwenyezi Mungu amejalia amani. Makka penye Kaaba, walipotaka kuja kuvunja Kaaba wameteremka ndege tena Ababil, pahala pa amani. Pahala amani, Mwenyezi Mungu anasema man dakhalahu kana amina, atakayeingia basi awe katika amani. Mtu hawezi kumgusa mtu akampiga akafanya ugomvi ndani yake, hakuna ruhusa. Hata ukimwona mtu aliyekulia mtu wako huwezi kumgusa ndani, ngojea nje huko. Kwa hivyo hapa pahala pa amani. Kwa hivyo hadha albalad alamin, na wewe Mtume saa sallam umezaliwa hapa katika mji huu eh. Watini wa zaitun waturi sinin. Watu wengine wakasema katika tafsiri watini wa zaituni, nasema ni manbat ya tini wa zaituni, ni mahala ambapo mnopo panapozaa nini, panapozalisha matunda ya mawili, tini na zaituni. Iko katika maeneo hapa matukufu ya nini, ya Falastini na Syria na maeneo haya, sio? Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipotaja kusudio haya, kama kwamba linakusudiwa kiapo hichi kwenye mitini na mizaituni, eneo hili ambapo mitume wengi wameshushiwa wahi. Waturi Sinin, na katika milima ya Sinai ambayo Nabii Musa aliposhushiwa wahi. Wa hadha albalad alamin, na wewe Muhammad tumekushushia wahi hapa, kama kwamba mnatajwa sehemu tatu za muhimu kwa kiapo cha sehemu hizi ambapo mimi nimepachagua kwa ajili ya kushushia wahi wangu kwa mitume wangu niliowachagua. Wallahu a'lam.
Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anapotueleza katika aya hizi tatu, kama kwamba tunaambua utukufu wa maeneo haya matatu, kwa sababu hapa amaki nini? Mahbat lilwahi, pahala ambapo wahi unashuka. Watini wa zaituni ni katika majabali ya nini? Majabali kwa lugha ya kizamani, majabali ya Sair, au Urshalim au Jerusalem, eh? Sehemu hizi na majabali yake yanaitwa Sair, jibal Sair. Na ukitizama kuna alaka kubwa sana ya vitu vitatu hivi. Tini wa zaituni ni eneo la mitini na mizaituni, ni maeneo ya Falastini. Turi Sinin, majabali ya Sinai. Wakati anatoka min Madian Musa alayhi salam na watoto wake, akishamhudumia huyu mzee rajulun tayyib, ikiwa ni Shuaib au nani, baada ya kuozeshwa mtoto wake wa kike mmoja, akaambia basi mimi nataka unifanyie kazi miaka 10 8, ukitimiza 10 yari yako, eh? Na yeye akasema ayyuma ajalaini qadait fala udwana alayhi, eh? Ukitekeleza ajali wakati miwili miadi yetu, ikiwa miaka 8 ikiwa 10, eh? Hakuna kugombana, eh? Hakuna adui, mimi nitaondoka. Baada ya kutimiza inasemekana miaka 10 akaaga kwamba sasa hivi naelekea narudi tena Misri. Na huko anarudi njiani akaona mwangaza, kuna moto baridi kama nini na kiza kama nini, akaona jinga la moto, moto unawaka sehemu ya bonde lile katika jabali au katika bonde. Akasema acha nipande nikatazame, labda tukapata jinga la moto au tukapata kujua njia tunaendea, eh? Kwa hivyo hal ataka hadithu Musa idh raa naran, alipoona moto, faqala li ahli, akaambia ahli yake, mkuthu, kaeni hapa, inni anastu nara, nimeona moto kule, la'alli atikum minha biqabas, huenda nikapata leo jinga moja la moto, biqabas au ajidu ala nari huda, au nikapata kutokana na moto kule watu wakanifahamisha wapi pa kuelekea Misri. Falama ataha, alipofika katika eneo hili, kumbe eneo maeneo takatifu hili. Falamma ataha nudia, akaitwa ya Musa inni ana rabbuk. Hapa ndo aliposhushwa wahi wa mwanzo, mimi Mola wako mlezi. Fakhla'na alaik, huwa ndara zako hizo. Innaka bilwadi almuqaddas tuwa, upo katika bonde lilokuwa takatifu Tuwa, nayo ni jibali Sinai, milima Sinai. Innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka, na mimi nimekuchagua. Fastami' lima yuha, sikiliza wahi nikushushia. Innani ana Allah, kauli ya mwanzo kabisa, ujue kwamba mimi Allah, la ilaha illa ana, hakuna anastahili kuabudiwa kwa haki ila mimi. Fa'budni, niabudu mimi. Wa aqimi salata li dhikri, simamisha sala kwa utajo wangu. Hapa ndipo alipopewa Musa wahi ulipomshukia akapewa utume katika jabali ya Sinai, milima Sinai. Kwa hivyo watini wa zaitun, milima aliposhushiwa Isa alayhi salam wahi baada ya Sinai, ikashuka katika milima ya nini? Milima ya Falastini inaitwa milima Sair. Hata kama utatizama katika Biblia sehemu mbalimbali imeandikwa katika eneo la Kutoka Exodus 24:16 imeandikwa utukufu wa Mwenyezi Mungu ukatua juu ya mlima Sinai, yani wahyi ulipomshukia nani? Musa. Ukienda katika Deuteronomy Kumbukumbu ya Torati 33:2 inasema hivyo hivyo kwamba Mwenyezi Mungu, he said the Lord came from Sinai, Mola ameshuka, yani wahi wake umeteremka katika majabali ya Sinai kushushiwa Musa nini? Wahi, au sio? And dawned over from Sair, ikisha ukateremka tena upande wa Sair, majabali ya Sair ndio yalikuwa nini? Jerusalem, eh? Ndio hapo ulipopewa utume nani? Isa. He shone forth from Mount Paran, ikisha ikashushwa katika milima Paran. Milima Paran ndio milima ya Maka aliposhushwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biblia inasema hivi tena sehemu mbalimbali.
Lakini wanapinga, hawataki, eh? Kwa hivyo ukitizama hata hizi aya ukilinganisha na Biblia ilivyotaja kuhusu kushuka kwa wahi kwa mitume watatu hawa, zinakubaliana. Wa hadha albalad alamin. Tayib, viapo hivi jawabu kiapo nini? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika nimemuumba binadamu katika umbo lililokuwa zuri kabisa. Tasimama hapa, siwezi kuendelea, natosha kwa leo. Inshallah tutaendelea siku.